E bana, kama ambavyo nimeanza kwa kusema mengi yanaendelea kwa hivi sasa. Chani imepamba moto kwelikweli, lakini haizuii usajili kufanyika ikiwa dirisha tayari lipo wazi na taratibu ndivyo ambavyo zinataka mambo yaende. Simba Sports wameongeza mchezaji Neo Maema. Nadhani tulipata namna ya kumzungumza walau kwa uchache kipindi tunamzungumzia Rushine De Reuck. Sasa twende kwa Neo Maema hapa Simba Sports, Dume Galasa anakwenda kunufaisha vipi klabu ya Simba Sports ikiwa ni sehemu ya kikosi cha wachezaji ambao wameongezeka katika dirisha hili kubwa?
Yeah, of course Neo Maema kwanza ni mchezaji mzuri, jambo la kwanza, kwa sababu kila mtu ana maoni yake, maneno yamekuwa mengi kuhusiana na Neo Maema, na kwa sababu ametoka kwenye timu ambayo ni kubwa, ina historia nzuri, kwa hiyo kuna mentality fulani imejengeka kwamba kwa sababu Neo Maema ametoka Mamelodi, basi Mamelodi hawamuhitaji na wamemtema, ameshindwa kuendana na kasi ya ushindani uliokuwepo pale Mamelodi na vitu kama hivyo. Nafikiri hata wewe mwenyewe umesikia. Lakini mimi huwa napenda kuzungumzia kile kitu ambacho Simba wamemsajili au kitu gani ambacho kimemvutia, kwa sababu sio Simba, naweza kusema kocha Fadlu ambacho amevutiwa kutoka kwa mchezaji, ndio kitu ambacho mara nyingi huwa anapenda kuzungumzia.
No.
Kwa hiyo Neo Maema ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anacheza nafasi anayocheza ni kiungo mshambuliaji wa kati, attacking midfielder. Attacking midfielder maana yake nyuma ya mshambuliaji yeye ndo anapopenda kucheza. Sawa? Na ni mchezaji ambaye ana performance nzuri tu, na of course ukiachana na msimu huu ambao umemalizika wa 2024-25 ambao ndo alistruggle, lakini ukijaribu kufuatilia misimu ya nyuma chini ya Rulani Mokwena utagundua alikuwa anatumika sana kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Sawa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri na labda niweke hivi, unajua huyu alikuwepo kwenye kikosi cha Bloemfontein mwaka 2019-20 alikuwepo, bado yupo pale kwenye kikosi cha Bloemfontein na ndo timu ya nyumbani kwao. Na katika historia ya Bloemfontein haijawahi kufika fainali ya michuano yoyote.
Haijawahi.
Yes, kabla ya 2019-2020. Lakini huo msimu ambao yeye alikuwepo, msimu wake wa mwisho akiwa na Bloemfontein, aliweza kuisaidia Bloemfontein kuweza kufika fainali ya Nedbank. Unaelewa? Yes, Nedbank Cup 2019-20 alifika fainali na walicheza na Mamelodi Sundowns kwenye fainali wakapoteza kwa bao 1-0. Of course Mamelodi ilikuwa ya moto chini ya Pitso Mosimane, na yeye alikuwa katika sehemu ya kikosi na aliweza kufunga bao pia katika hiyo safari yao ya kuweza kufika mpaka fainali katika michezo ya nafikiri ilikuwa kama robo fainali dhidi ya Richards Bay. Kwa hiyo ina maana yeye alikuwa miongoni mwa sehemu au sehemu ya kufanikisha
Timu yake kufika hatua
timu kuweza kuandika historia ya kumaliza kama runner up kwenye michuano ya Nedbank Cup. Sasa kile kitu kikawafanya Mamelodi kumsajili. Alikuwa na performance nzuri by the way hata kwenye ligi kwenye nini. Ikafanya Mamelodi kumsajili, wakamsajili, kumsajili. Unajua Neo Maema ni mchezaji fulani hivi ambaye ana uwezo mzuri sana. Unaelewa? Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukokota mpira, kukaa na mpira mguuni, kupiga pass. Unaelewa? Left footer magician fulani.
Okay.
Msimu ambao alikuja kufanya vizuri ni msimu wa 2021-22, maana yake msimu wake wa pili akiwa na Mamelodi Sundowns. Msimu wa 2021-22. Na kwa wale ambao wanafuatilia ligi ya South Africa watajua, watagundua msimu ambao Mamelodi waliweza kutoa mataji matatu ya ndani. Nazungumzia Nedbank, MTN 8 pamoja na Betway Premiership. Ligi kuu ya South Africa, hiyo ndo Betway Premiership. Mataji matatu.
Matatu.
Enelewa? Mamelodi kutoa mataji matatu ya ndani kwenye ligi kuu ya South Africa inakuwa for the first time ever.
Mamelodi Sundowns
Yani nikisema for the first time ever, wewe unaelewa kwa sababu umeshanioji mara nyingi.
mara kibao
Kwa mtu ambaye mgeni wa kusikiliza. For the first time ever maana yake ni kwa mara ya kwanza kutokea kwenye historia ya klabu ya Mamelodi Sundowns.
toka kuanzishwa kwake
Toka kuanzishwa kwake ndio anachukua mataji matatu. Na sio kwamba hiyo si timu. Yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji muhimu akifanya appearance 24.
ndani ya kikosi.
Of course amezidiwa na wachezaji takriban watatu wanne tu ambao walifanya appearance nyingi zaidi yake. Wa kwanza alikuwa ni Peter Shalulile appearance 30, anakuja Laile Lekai pamoja na Themba Zwane appearance 25, 25, kisha yeye 24. Maana yake ukitoa Peter Shalulile ambaye ndo amemzidi appearance zaidi ya 6, anayemfuatia ni 25.
Na tofauti moja tu
Kisha ye wa 24. Alafu alimaliza akiwa na mabao yake matatu pamoja na kwenye ligi alimaliza na mabao matatu pamoja na assist 5. Assist 5 of course anakuwa watatu. Maanake wachezaji wawili tu ndio wamemzidi.
zaidi kikosi cha
Peter Shalulile assist 12 ambaye ndo alimaliza kinara pamoja na huyu of course ni huyu Cassius Mailula ambao kwa sasa hivi yuko Wydad alimaliza na assist 9, anakuja yeye assist 5. Manake unaona level of creativity yake si haba, ni nzuri.
nzuri kabisa.
Unaelewa? Akasaidia Mamelodi wakatoa ubingwa wa ligi, wakatoa ubingwa wa MTN, wakatoa ubingwa wa Nedbank. Na michezo yote hii alicheza. Kwenye Nedbank alicheza michezo, alikosekana kwenye mchezo mmoja tu wa second round. Kwenye Nedbank, kwenye namaanisha kwenye MTN alicheza mechi zote.
Okay.
Umeelewa? Msimu unaofuatia tena 2022-23 akaendeleza alipoishia. Of course alifanya appearance 24 kwenye ligi. Sawa. Appearance 24 kwenye ligi, safari hii namba zikabadilika kidogo. Kwenye mabao ndo akafunga mabao 5, wakati msimu wa nyuma alifunga mabao 3, alafu kwenye assist akatoa assist 3, wakati msimu wa nyuma ndo alitoa assist 5. Kwa hiyo kwenye assist imekuja kwenye mabao kwenye hivyo.
Kwa ikawa ni kinyume.
Unaelewa? Kwa hiyo anaonyesha hivyo. Na miongoni mwa vitu ambavyo wanaviweza kuvifanya ni pamoja na kufanya attempts za nje ya box. Kwa sababu katika msimu wa 2021-22 mabao yake matatu, mawili aliyafunga nje ya box. Kuna bao fulani linatembea sana, alifanya curve moja ya hatari upande wa kulia kwenye half space mpaka kwenye far ile far post.
Mkali
Bottom far post. Yani manake kwenye engo ya juu kabisa ya goli.
ya goli
Far post. Ile goli linatembea ile alilifunga msimu wa 2021-22. Ni aina fulani ya magoli ambayo amekuwa akifunga na uwezo mzuri wa kupiga. Na ndio maana magoli yake mawili aliyafunga nje ya box, moja tu ndo alilifunga ndani ya box tena kwenye open play. Manake wanapasiana mpaka wanaenda kuscore. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye ana huo uwezo, na nimezungumzia assist akimaliza namba 3 kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns nyuma ya Peter Shalulile, Cassius Mailula, yeye anakuwa watatu na assist 5. Manake hata creativity level yake kama kiungo ni nzuri. Umeelewa? Kwa sababu Peter Shalulile ana haki ya kumaliza na assist nyingi na mabao mengi. Kwanza amefanya appearance nyingi zaidi, lakini anacheza karibu na box. Manake muda mwingi kama atakuwa marked basi ataachia mpira kwa mtu ambaye atakuwa free kuweza kufanya attempt. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana creativity, ana uwezo mzuri. Msimu wa 2023-24 akafanya pia appearance 16. Ni very reasonable. Ndio kwa sababu hata wakina Themba Zwane kina nao ukifuatilia kwenye appearance walizofanya ndio unagundua ni hizo hizo. Umeelewa kwamba kuna ushindani mkubwa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Amekuja kupoteza ushawishi kwenye kikosi cha kwanza katika mabadiliko ya benchi la ufundi ambao yalifanywa msimu huu ambao umemalizika 2024-25, ndio Cardoso alikuwa hamtumii sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye, na hiyo inajulikana, ni jambo la kawaida benchi la ufundi likiondoka kuja na mchezaji mwingine, au kuona kwamba huyu mchezaji labda seme ni Messi, naweza sasa huyu bwana mimi kwa upande wangu kwenye mbinu zangu au falsafa zangu huyu hanifai, napenda wachezaji wa design hii na hii.
astahili kuanza katika kikosi cha kwanza.
Lakini vile vile kuongezeka kwa ushindani kwenye kikosi cha kwanza kikapelekea kushindwa kupenya kwenye kikosi. Lakini yeye kama yeye naamini kwamba bado ana performance ile ile, na ndio maana hata wakati anahusishwa kutua Simba, yani anahusishwa tu Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates, mashabiki wao walionekana kama kukasirishwa na kitendo cha Mamelodi kuruhusu wachezaji wakubwa kama wale kutoka nje ya South Africa, kwa sababu wanaamini wanapunguza ushindani kwenye ligi. Walitaka aendelee kubaki, either acheze Kaizer au acheze Orlando, ili Mamelodi wapate kupewa ushindani wa hadhi ya juu. Kwa hiyo hiyo tu inakuonyesha hivyo. Na hata kwenye CHAN alikuwepo miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza michuano ya CHAN alikuwepo.
Alikuwepo, lakini hapo pia minong'ono ilikuwepo.
Hata kama watu wanabeza. Of course sasa unajua South Africa kuna wachezaji wangapi?
Wengi na ni wazuri pia
Wengi, lakini ina maana wazuri wengi wapo. Ina maana kitendo tu cha kuaminiwa kuwakilisha timu ya taifa katika ngazi yoyote, maanake wewe pia ni miongoni mwa watu ambao unahesabika mna performance.
kwa kwenye sehemu ya
Sasa mfano labda mchezaji anasifika kuwa na worst performance, atachaguliwa?
hapana
Hawezi kuchaguliwa. Kwa hiyo ni maneno tu ya watu ambao fikra zao finyu.
maneno ya sasa.
Hizo ni naweza kusema fikra finyu. Umeelewa bwana Jaf? Hizo ni fikra finyu.
Bali sikia minong'ono, wasiojua mpira ndo wataona kama hajui, ila wanaojua mpira wataona kama wanajua. Nikaanza kuona posti nyingi sana Instagram kwamba huyu ndo Neo Maema ambaye watu wa Simba walikuwa wakimzungumza, bora tofauti na vile tulivyokuwa tukitarajia na wanachokitazama uwanjani. Shaka ikaingia hapo, baridi fulani hivi. Lakini swali langu la msingi Heavyweight, Simba imefanya usajili na imetambulisha wachezaji tofauti tofauti, na wengi wanazungumza, wanaozungumzia usajili wa Simba Sports wanaona kama Simba amefanya vizuri zaidi.
kwa msimu huu. Ni dalili gani unaiona sasa kwa msimu unaofuata wa 25 26 kwa majina ambayo umeyachambua wewe mwenyewe kiundani, sifa za wachezaji kwa namna ulivyozijadili, Simba Sports unamuona wapi katika msimu wa 25 26?
Yes, swali zuri. Lakini labda nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Simba haijawahi kufanya usajili mbaya hata misimu ya nyuma. Of course kuna baadhi wanashindwa kuperform na nini, lakini wakiwa wanatoka walipotoka, mara nyingi sana wengi wao wanakuwa wameperform vizuri.
Naam.
Wachache sana ndo wanatoka na rekodi mbaya na wanakuja kuendeleza nazo huko akina Sawadogo labda akina, lakini wengi wao unakuta alipotoka alikuwa star mkubwa, anasifika kwa performance nzuri na nini, lakini anakuja huku mambo yanabumba, si ndio?
Kabisa.
Siamini kwamba hii trend itaendelea. Nachoamini ni kwamba Simba wamesajili vizuri this time around, na labda cha kutofauti ni kwamba safari hii wamesajili wazoefu. Jua wamesajili vijana ni wachache. Kwa mfano Mohamed Bajaber ndio kijana, lakini kina Neo Maema, kina Alassane Kante, sijui kina Dariak, hao wote naona kwa upande wangu ni wazoefu, na hata Nabi Kamara pamoja na kwamba umri wake ni 23, lakini amecheza ligi ya Tunisia pale kwa misimu kadhaa.
Kijana Moyo.
Kwa hiyo ina maana ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha. Jonathan Sowah the same. Kwa hiyo tofauti ni kwamba safari hii wameletwa watu ambao wanajua kitu gani wanakihitaji kufanya kwenye uwanja, tofauti na misimu ya nyuma. Kwa hiyo mimi sitaki ku predict nini hasa ambacho Simba watakuja nacho. Natamani kwanza niione ili group la hawa wachezaji watakuja na kitu gani kipya. Nitatizama nione ili group la hawa wachezaji wanakuja na kitu gani kipya, then baada ya kuja na hicho kitu au baada ya kuona hicho kitu ambacho wanaweza wakaja nacho, mimi sasa ndo naweza nikamwambia bana Jafe, kwa nilichokiona Simba itakuwa hatari hivi na hivi na hivi. Kwa sababu unajua kuna attributes za mchezaji. Kwa mfano kama huyu Neo Maema naona ni mchezaji ambaye ni hatari kwenye vipindi vyote. Timu ikiwa inamiliki mpira ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwenye eneo hilo, yani kwamba timu ikiwa inamiliki na bado akatengeneza nafasi huku timu pinzani inazuia. Lakini ni hatari vile vile akikutana na timu ambazo zinakushambulia alafu Simba ikaamua kujibu kwa mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu kwanza ana uwezo wa kumiliki mpira mguuni.
Haraka.
Ushanielewa? Yani ndio timu sasa pinzani imeamua kuja kushambulia. Bahati mbaya katika shambulizi lao wamepoteza mpira, alafu namba kubwa ya hiyo timu ipo juu. Unaelewa? Pasi ikifika kwa Neo Maema, nyuma kuna labda kuna wachezaji wawili labda ndio wamebaki au watatu.
Hatari zaidi.
Neo Maema ana uwezo wa kukudhuru kwa aina nyingi. Ana uwezo wa kupiga zile assist zake za masafa marefu. Nafikiri watu hata kwenye clip wakiangalia wanaona.
Wanaona.
Ana uwezo wa kupiga pasi ndefu na sio tu kwenda pembeni, nyuma ya safu ya ulinzi. Maana pasi inadondoshwa nyuma ya mshambuliaji. Hiyo namna ya kwanza kukudhuru kwenye transition. Namna ya pili, ana uwezo wa kukokota mpira na kuvumilia akiwa nao mguuni, yani anavumilia akiwa na mpira mguuni, ana uwezo wa kukokota mpira. Anasogea nao, anasogea. Nikisema kuvumilia sijui kama watu wananielewa, hayo maneno ya kimpira sasa. Kuvumilia sio kwa tafsiri ambao wanadhani. Yaani hatoi pasi mpaka aone kuna nafasi nzuri zaidi ya kutoa pasi.
Basi.
Na mara nyingi hiyo ni kulingana na mchezaji ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira akiwa nao mguuni. Kwa sababu ukiwa huna huo uwezo utakuwa na papara, utataka tu mpira utoke mguuni kwako uende sehemu nyingine. Sasa yeye ana uwezo wa kukaa nao ule mpira mpaka atakapoona teammates wake wamejiposition katika maeneo ambayo wanaweza wakapokea pasi vizuri. Kwa hiyo anavokokota ule mpira, maana yake kwanza anawa attract wale madefenders wa timu pinzani kujaribu kutaka kumzuia yeye. Wanavyojaribu tu kumzuia yeye, maana yake wanafungua mianya kwa runners wa timu yake, teammates wa Neo Maema kuweza kufanya mikimbio kwenye maeneo mazuri ya kuweza kureceive mpira. Wanavyokuwa kwenye maeneo mazuri ya kuweza kureceive mpira, yeye ndo anaweza akaattempt ile pasi ambayo inaweza ikawa nafasi nzuri, tunaita goal scoring opportunity kwa upande wa timu yake. Umeelewa?
Naelewa.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni silaha yake nyingine. Lakini silaha yake nyingine pia ni mchezaji ambaye ni tunaita ma press resistance. Maana ukiwa unakuja kumpress, kumkaba, ana uwezo wa kukutoka kwa kufanya zile turns kutokana na kimo chake. Unajua yule ni mfupi, kwa hiyo low center of gravity inamsaidia kuturn kirahisi kwenye maeneo finyu.
Haraka zaidi.
Anatani hapa kwa hapa, anakutoa kwenye position yako wewe. The moment umekuja kumkaba amekufinya, maana yake umeacha space ya yeye kuweza kupiga pasi au kutembea na mpira. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wawili, watatu, wanne ambao wana uwezo huo, timu yako inakuwa unstoppable. Ndio tunazungumzia kama timu kama PSG. Umempress Vitinha, amekufinya, ameiweka kwa Fabian Ruiz, Fabian Ruiz the same, labda kwa Joao Neves.
Yaani wachezaji wote wana uwezo mzuri sana mguuni. Kwa hiyo ina maana kuwa press inakuwa ni ngumu, labda uwashambulie kwa counter attacks, na ndio somo ambalo tumekuja kulipata mwishoni, Chelsea wametuonyesha. Lakini ukiwa na timu ambayo ina wachezaji wanaonyumbulika inakuwa ni ngumu sana kuidhibiti hiyo timu. Sababu inakuwa kwanza inakulazimisha ukae eneo lako, ina uwezo mzuri wa kumiliki mpira, kila mchezaji anaweza kupokea mpira sehemu akakaa nao, akajaribu kutani, akajaribu kupiga kwenye maeneo sahihi. Hivyo yani wanakuwa na tuseme ule ufanisi wa matendo tunaita. Ndio kitu ambacho wanaweza kakiofa huyu Neo Maema.
Neo Maema.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi namuombea kila la kheri na naamini ata perform. Sawa, hao mambo mengine kuna vitu watu hawavizungumzi kwa sababu either hawavijui, lakini kuna wengine wanavijua ila kwa sababu ya ajenda mbalimbali wanakazania kwenye maeneo mengine. Unaelewa? Waulize hao wenye timu zao ambazo wanazishabikia. Mchezaji gani anatoka kwenye timu yake yeye anaenda Mamelodi kuanza hata kufanya appearance ambazo amewahi kuzifanya akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns, appearance 120. Neo Maema amefanya appearance 120 katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Nitajie mchezaji gani hapa Tanzania ambaye ana huo ubavu waliopo sasa hivi?
Sasa hapo unajumuisha klabu ya Simba pamoja na nyinginezo.
Hata hao wanaosema vibaya Simba si tayari wanaye Neo Maema huyo hapa. Si ndio mchezaji wao sasa. Wake yupo. Timu gani nyingine ina mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kufanya appearance 120 kwenye kikosi cha Mamelodi?
Dula Heavyweight yeye anauliza, nyie mtamsaidia hapo kwenye comment ni mchezaji gani kama anavyouliza anaweza kufanya appearance alizozifanya Neo Maema, mchezaji rasmi wa klabu ya Simba Sports ambaye tayari washamaliza dili hilo na amekuwa akimzungumzia kabla kwenye tetesi na baada pia umesikia mazungumzo yake. Kwa hiyo anamwombea kila lenye heri katika huduma yake atakayokwenda kuihudumu ndani ya klabu ya Simba Sports. Pengine labda una nukta yoyote ambayo unaweza ukafunga nayo kwa siku hii ya leo?
Kwa leo labda nitumie nafasi hii tu kuitakia kila la heri Taifa Stars kwa sababu ina kibarua kigumu dhidi ya Morocco kwenye michuano ya CHAN kwenye robo finali.
Naam. Taifa Stars. Naam.
Basi kila la heri, naitakia Taifa Stars mchezo mwema na iweze kupata ushindi.
Bana, ni Dula Heavyweight itakapofanya vizuri Taifa Stars ni neema kwa Watanzania wote, na sisi tunatamani ifanye hivyo, na Kenya pia tunawaombea ili tukutane nao, tumalize tu mzozo ambao umekuwepo kwa muda mrefu, maana imekaa kama dabi fulani hivi, tunataka tumalize hicho kilimilimi. Niseme tu uwe na Ijumaa njema na uwe na wakati mwema. Asalamu alaykum.